Ilikuwa ni usiku wa kuamkia tarehe 12 Januari mwaka 2019, muda mfupi tu baada ya kuangalia fataki za kuyaenzi mapinduzi ya Zanzibar. Zuhura Ali Abdallah mwenye umri wa miaka 19 aliuawa kikatili na mtu asiyejulikana baada ya kubakwa ndani ya chumba chake huko Daraja Bovu, Holanzi, na kuiacha familia na majirani wakiwa katika hali ya taharuki. Bila shaka yeyote aliyesikia ama kuiona taarifa yetu iliyohusiana na mauaji haya, basi kwa namna moja ama nyingine aliguswa.
Mpaka ikafika saa 3 za usiku tukaenda kulala. Ikafika temu ya fashfashi, nikamwamsha mama fashfashi, mama kamwamsha Zuhura akatoka kuangalia fashfashi.
Ni kawaida kwa waandishi kuwa karibu na vyanzo vyao vya habari. Nami nimetembelea familia hiyo kujua kuna lipi linaloendelea, na haya ndio majibu niliyokutana nayo.
Jeshi la polisi mpaka leo hii halijatupa taarifa yoyote kuhusu kumkamata mtu yoyote, na waliokamatwa mwanzo wameachiwa huru. Sasa sijui kama wameachiwa huru kwa kesi kwa imeisha kwa wao au wameachiwa huru wanaendeleza na uchunguzi wao, hapo hatuwezi kujua. Mie kama mzazi wa mtoto, kwa sababu mzazi mama yake alifariki na akanihusia wanawe nikae nao, kumeniumiza kiasi fulani, kwa sababu yule mtoto naamini hawezi kufanywa tukio na mtu mwingine akamtaja mtu mwingine, alomtaja ndiye alomfanyia tukio. Na kwa nini kama akamtaja fulani ndo alomfanyia tukio halafu aachiwe huru? Mimi ninasema yeye ndio chanzo cha kuuliwa mwanangu, kwa sababu kama asingemfanya vile watu wengine wasingepata uhuru wa kufanya. Yeye kaanza, wenzio amemaliza. Na mtoto baada ya kufanywa ile tukio alikuwa hana raha mtaani, kwa sababu alikuwa akipita kila sehemu watu wanamuita Mbaruti sijui nini sijui wanamuita kila aina majina. Na wengine ndo akapata chanzo cha kuingilia. Kwa hiyo hilo hawatendi haki. Kwa sababu mnavyojua mimi walikuwa tuambie mpaka sasa tumefikia sehemu fulani, tumefikia pale fulani, kwa hiyo tunafanya hivi, tupo hivi. Lakini hawajatuambia lolote toka siku waliowachukua, hawajatuambia mpaka wakawaachia, hawajatuambia. Ila sisi tulikuwa tukipata taarifa tunawapa habari. Tumesikia kuna hivi kuna hivi, tumesikia nani alilofanya tukio, na huyo mtu alilofanya hilo tukio tukaambiwa analala ndani mwao, tukawapigia simu jeshi la polisi. Huyu mtu analala ndani mwao, akasema mpaka muwe na uhakika ndio tuje sisi. Sasa sisi tutakuwa na uhakika upi? Na tushaambiwa na watu wa karibu wa jirani zao kama huyu mtu analala ndani mwao juu ya dari. Hasa wanatuambia mpaka muwe na uhakika ndio tuje. Uhakika hatuwezi kupata kwa sababu sisi hatulali mule. Sisi tunalala mwetu, wanaotupa taarifa majirani. Sasa najua anatafutwa. Ndio analala juu ya dari kwa sababu anajificha. Kusema la kweli, toka lilipotokea tukio sijamuona. Nasikia watu tu yupo, ipo kwao, kavaa dira pale nyuma ukenda humkuti kwa sababu hakai. Anaweza kukaa sehemu dakika 2 3 akaondoka kaenda kwa sehemu nyingine. Mie nahisi jeshi la polisi hayafuatilii matukio kama haya.
Kwa nini unahisi?
Siwezi kujua kwa sababu gani, kwa sababu kama wanaweza kufuatilia, yule ni mtoto mdogo hana pa kwenda na kaka hapa muda mrefu. Kwani wasimfuatilie na wakamkamata? Na binafsi kama angekuwa labda mtoto wa waziri au nani asingemkamata? Wangempata dakika 2 tu, hata kama angeenda Dubai, hata angeenda wapi, hata kama angekuwa hawana picha yake, lakini wangempata kwa sababu wale ni viongozi. Lakini sasa wanaangalia hali ya chini hii, wameona kutokana na hali hawawezi kufanya chochote. Kusema la kweli, sasa tuseme serikali hawafuatilii matukio kama haya. Na huku kwetu Mwembe Saba ndio yamezidi hasa kama hivyo, kwa sababu mtu anauliwa ndani mwao hajamkera mtu kitu chochote. Leo kwani hisi kukamatwa? Mimi kama mimi mzazi ningefurahi angekamatwa mama yake, angekamatwa mama yake yule akaikwa ndani ndio mtoto angepatikana. Na mama yake kwa nini amfishe mwanawe, amlaze juu ya dari? Angeenda kutoa taarifa kwa sheha, huyu mtoto anoshutumiwa kafanya tukio yupo nyumbani, twendeni mkamkamate. Kama hajafanya ile tukio si angeachiwa huru? Kwa sababu kama hujafanya ile tukio askari hawezi kukuweka ndani, wakishachunguza wanakuachia.
Pengine niseme tu kwamba ni vigumu kustahimilika taarifa kama hizi. Ni kweli jeshi la polisi limekaa kimya kwa taarifa kama hii? Nimemtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Tobias Gesauda Sedoyeka, na nimemuuliza tumekwama wapi kamanda?
Aliko chini ya upelelezi, kuna ushahidi ambao unatakiwa unganishe. Kuna vitu vilipelekwa kwa mtaalamu mkemia Ambaye inatakiwa, kwa hiyo iko chini ya upelelezi, bado haijapelekwa kwa mwendesha nani. Kwa hiyo iko chini ya mkoa nani, kwa upelelezi wa mkoa wanaendelea kulichunguza. Kama kuna jambo la ziada, kwa mara ya kwanza wametoa maelezo. Kama kuna jambo wamebaini, na washauri waje kituo cha polisi, wasiwe wanaongea mitaani. Waje kituo cha polisi watoe maelezo ambayo inaweza kumuunganisha mtu ambaye wanamtuhumu na kosa husika. Kwa hiyo wakizungumza mtaani, sisi hatuwezi kufuatilia mtaani. Waje vituo vya polisi, na kama kuna watu hao wanashauri basi waje watoe ili tuweze kuunganisha, kwa sababu ushahidi wao ni wa kuunganishwa wa circumstantial evidence, sio ushahidi wa moja kwa moja.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comment. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.